Halo, halo, munaniona vizuri hapo juu? Munaniona vizuri huku nyuma? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, na nyinyi ni kina nani? Nyinyi ni kina nani? Naomba hii gari ya white ya sound iruhusiwe isonge mbele. Tafadhali naomba hii gari iruhusiwe isonge mbele, ndio tuweze kuwasiliana vizuri na wananchi wetu, si ndio? Hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Walituambia hatuwezi kufika hapa, tumefika, hatujafika? Tumefika, hatujafika? From the bottom of my heart, nataka niwashukuru watu wa Navakholo. Nimeingia hapa tayari mumenipiga kitu kwa paybill yetu ya Linda Mwananchi. Walisema sisi ni maskini, hatuwezi kutembea Kenya mzima kutafuta kura, lakini kwa uwezo wenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunazidi kupokea pesa kutoka kwa wananchi wa kawaida. Nataka niwatangazie watu wa Navakholo, hakuna mahali hatutaenda Kenya hii, na ni kwa sababu mmesimama na sisi ili tuweze kutembea kila mahali, si ndio? Mimi ni kijana yenu kutoka hapa Bungoma, na nyinyi ni jirani zetu, na nyinyi ni maanko zangu. Munajua mama yangu anatoka hapa Lugari, si ndio? Asante sana DJ, asante sana DJ. Nataka nichukue fursa hii niambie watu wa Navakholo, asanteni sana. Muda huu wote ambao nimekuwa katibu wenu katika chama cha ODM, mumeniunga mkono, mumesimama na mimi, mumesimama na baba Raila Amolo Odinga. Lakini Navakholo, kwa kawaida mnajua baba kwa boma akikufa, wakora wanaingia, wanapita na mjane, wanaingia kwa zizi la ng'ombe, wanauza ng'ombe kwa boma, wanaingia mpaka kwa siaki, wanauza mahindi ya watoto. Nataka mjue baada ya baba kufa, nzige waliingia ndani ya chama cha ODM, wakasema watatufukuza sisi wote, wakafukuza Osotsi kama naibu wa baba Raila Amolo Odinga, wakanifukuza kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini kwa sababu tunaabudu Mungu mmoja aliye juu, mimi naamini kwamba yote ambayo yameliwa na nzige chini ya miezi 12 tunarejeshewa.
Narudisha, narudisha kaka yangu iliyoliwa na nzige. Narudisha kwa jina la Yesu.
Sasa Navakholo oye! Navakholo oye! Sisi hatumchukii William Ruto, lakini tunasema aende kwa sababu kazi imemshinda. Kazi imemshinda, si ndio? Kwanza kabisa yeye alikuwa anacheza guesswork na masomo yetu ya university. Sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tunaenda kwa chief, tunaenda kwa kasisi, anatusainia, anasema huyu kijana ni maskini apewe help kule juu. Lakini yeye akakuja akapindua, akasema analeta university funding model mpya. Na kwa sababu ya kiburi yake, hata wakati vitu haifanyi kazi hawezi kubali. Sasa amebakisha miezi 12, amekubali university funding model yake haifanyi kazi, anasema anaenda kuleta ingine mpya. Number 2, Mheshimiwa William Ruto alituambia ati wale wadosi kama Sifuna ambaye wanapokea milioni 1 kila mwezi, tukitoa pesa zaidi, mambo ya harambee ya kuchangia watu watoke hospitali itakwisha. Nataka nisikie hapa Navakholo, harambee za kutoa watu hospitali zimeisha? Zimeisha, hazijaisha? Zimeisha ama bado? Lakini ukiuliza William Ruto anakuambia yeye kwa kipimo chake, ukitaka kujua SHA imefaulu ati unaangalia.